Ule muda kuona wagonjwa ule, nenda pale. Usiende pale kwa sababu una mtu wa kwako. Nenda pale kwa sababu kuna mtu sio wa kwako kwa damu, lakini ni wa kwako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo, kwa kuwa ni kwa neema yake tuko hapa. Hakuna yeyote kati yetu ambaye anaweza kujipatia uhai. Leo natamani uweze kuangalia, kama unaandika, andika somo hili, funguo 5 za kukuza imani. Nimesemaje? Naongea na watu au na binadamu? Nimesemaje? Funguo 5 za kukuza imani. Ukishamaliza kuandika niangalie. Funguo 5 za kukuza kitu gani? Imani. Nitakuwa nachanganya na masuala ya afya ya mwili kwa ujumla wake. Kipindi chetu kinachanganya vitu vingi sana, kwa hiyo usikilize kwa makini sana. Unapohitaji mtu aweze kukua, mtoto wako akue vizuri, kuna mchanganyiko wa vyakula ambavyo anatakiwa avipate ili aweze kukua vizuri. Kweli si kweli? Hakuna chakula kimoja peke yake ambacho kinatosha kumpa mtu afya njema, hata kama ni kizuri kiasi gani. Lakini lazima uweze kuchanganya vizuri. Ujue mchanganyiko wa vyakula, uweze kubalansi madini na vitamin na aina za mafuta, uweze kuzichanganya vizuri kwa pamoja. Juzi hapa niliwachokoza sana nilivyokuambieni ya kwamba tulidanganywa kwa muda mrefu ya kwamba mafuta ya mbegu mbegu kama ya alizeti au sunflower ni mazuri na tukayatumia sana. Lakini research inaonyesha kwamba mafuta haya yametuongezea magonjwa kuliko faida. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia au umechanganyikiwa? Amekuambiaje? Amechanganyikiwa? Kwa nini achanganyikiwe? Asichanganyikiwe, asichanganyikiwe. Sasa tuongee kitaalam kidogo, alafu kwa vile tunaruhusu maswali, ina maana kwamba inatakiwa kama kuna sehemu ambayo hutaelewa basi utauliza maswali. Ngoja nikusomee kitu kimoja hapa cha WHO. Unajua hata kama ukisoma research yoyote lazima uiangalie hii research ya kwamba ina nani anaifanya hii research. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, usikimbie sana. Unapomjua mfadhili wa research unaweza ukajua anakwenda wapi. Aha. If you will know the sponsor of the research, you can predict the conclusion. Tuko sawa sawa? Aliyetuambia kwamba mayai yana cholesterol, kwa hiyo tusiyatumie maana cholesterol ni mbaya. Sponsor wa hiyo research ni mmiliki wa kiwanda cha dawa za pressure. Inaanza kuingia clean, eh? Now you can predict. Yaani inawezekanaje mimi na kiwanda cha dawa za pressure nina sponsor research ya mayai, imeandikwa kwamba ni mabaya kwa sababu yana cholesterol, ili watu wasipate magonjwa ya pressure wasile mayai. Tuko sawa sawa, eh? Alafu mimi ninazalisha dawa na ndiye sponsor wa research. Kama hujaelewa sema mchungaji, elezea vizuri.
Aha. Najua kuna madaktari wako hapo wananisikiliza online na kila mahali. Kila ninachokiongea nimekuruhusu kuniprove me wrong. Tuko sawa sawa? Profesa mmoja wa Norway wa masuala ya medicine na video yake pia, baada ya kuretire amekuja kuomba msamaha dunia. Anasema kwa miaka yote ambayo nimefundisha medicine na kuja kuomba msamaha kwa dunia ya kwamba nilikubali kudanganya kwa faida ya makampuni ya madawa. Na mnukuu maneno yake, statement ambayo sisahau. Anasema they don't deceive junior doctors but senior ones. Kwa hiyo kama profesa amedanganywa, na yeye anafanya nini? Natafuta katika Kiswahili tuna lugha moja ambayo tunaita tasfida. Umeipata hiyo? Sawa sawa. Maana yake ni kupunguza ukali wa maneno. Kwa hiyo kuna maneno ambayo tukiyatamka kwa tamaduni zetu na jamii zetu yanakuwa makali mno, kwa hiyo tunayapunguza ukali kidogo. Watu wanaotumia dawa za kupunguza cholesterol, wanaume wanaopunguza dawa ama wanaotumia dawa za kupunguza cholesterol ambao tunapewa hospitali za pressure, wanakabiliwa na tatizo la nguvu. Tumeelewana eh? Moja sababu ni nini? Ni kwa sababu cholesterol ni raw material ya kutengeneza testosterone. Na homoni ya testosterone ndiyo homoni ya kiume inayofanya mtu aitwe mwanaume. Mojawapo ya sababu zake ni testosterone. Kwa hiyo kama dawa unayoitumia inapunguza cholesterol ambayo ndio raw material ya kutengeneza hiyo, matokeo yake ni kwamba unakuwa na homoni ya testosterone ikiwa iko testosterone ikienda chini, automatic estrogen, homoni ya kike. Kwa hiyo wewe na mke wako mnakuwa, nimepunguza ukali wa maneno. Tunaanza kuelewana sasa eh? Sasa turudi huku tulikoambiwa kwamba mayai yanaongeza cholesterol, kwa hiyo tusiyatumie ni mabaya, tusitumie ni mabaya. Ni kweli mayai yote ya kisasa ni mabaya, usitumie. Sio kwa sababu ya cholesterol, ni kwa sababu ya chemical ambazo ziko ndani yake. Mayai ya kienyeji ni salama, free range, au ambao wanaenda huko wanaokota wanakula, yako salama. Kama yangekuwa yananenepesha, mimi ningepasuka. Kwa sababu mimi nakula matatu kwa siku. Piga mahesabu mara 7 ni mangapi? Piga mahesabu kwa mwezi mangapi? Ndio chakula changu. Hata mchungaji alikuwa hajui. Na nimenunua, na nunua ya kutosha, mimi nakula tu mwenyewe. Sikuambia, nakula tu. Sitaki, yani nakula tu. Sasa iko hivi. Ini lako hilo hapo linazalisha cholesterol nyingi kuliko hata yai. Ini lako peke yake. Sasa unasema inakuwa kwaje? Ni kweli mayai yana cholesterol, siwezi kukataa. Ni kweli kabisa, wala sayansi haijakosea, yana cholesterol. Lakini kitu ambacho hawakucheki, tukisoma research, unakumbuka niliwaambia ni kwamba thinking capacity inapelekwa? Huwezi kupima cholesterol kwenye yai ukiwa laboratory ukaniambia ita react the same way ikiingia kwenye mwili wangu, kwa sababu ni mazingira mawili tofauti. Laboratory unatumia vifaa. Sasa mwisho Dr. Mark Hyman, Daniel Amen na wengineo wengi, Joseph McCullough, wakaamua kufanya research zao wenyewe. Nimekutajia majina ili uingie kuprove ninachokuambia. Wakasema no, hebu tuangalie ikiingia kwenye mwili wa mtu inakuwaje. Wakachukua yai, wakaangalia cholesterol iliyoko, wakaiandika, wakampa mtu, Kwanza wakampima kiwango cha cholesterol kwenye damu yake, wakaandika, wakamwambia mtu kula mayai, akaendelea kula mayai, free range yai, akaendelea kula. Wakaja kuangalia cholesterol baada ya muda, hakuna badiliko la cholesterol kwenye mwili wa mtu. Wakajiuliza shida iko wapi? Wakagundua hii, kumbe unapokula yai lenye cholesterol, brain yako kwa Mungu alivyoiumba kupitia ulimi, ulimi una detect cholesterol ikiwa inatafunwa. Kwa hiyo inatoa taarifa kwa brain kwamba kuna cholesterol inaingia, tunaitaka kama raw material kwa kutengeneza homoni mbalimbali. Kwa hiyo inapokuja automatic, unapokula ile cholesterol, brain inapeleka command kwenye ini, ikiambia ini shut down cholesterol production, kwa sababu tumepata nyingine. Kwa hiyo hii nyingine inatumika kama raw material. Tuko sawa sawa? Kinachotunenepesha tupate pressure sio cholesterol, ni refined carbohydrates. Carbohydrate yoyote wanga yoyote iliyokobolewa inapoingia kwenye mwili wako inabadilika, inakuwa mafuta. Tuko sawa sawa? Sukari, mikate, hapa Kenya kinachowamaliza chapati. Tumeanza kuelewana sasa eh? Ndiye adui yako namba huyo ndiye anayekuletea pressure. Huyo sasa ukichanganya na alizeti sasa ndipo taabu inaongezeka. Alizeti ina kitu kinaitwa omega 6 fatty acid. Tunaitaka omega 6 fatty acid, ni kweli tunaitaka kwa ajili ya masuala ya kinga za mwili na nini. Omega 6 na omega 3 hizi ni fatty acids zote ambazo tunazitaka kwa wingi sana, lakini kwa ratio iliyo sahihi. Naongea na watu au na binadamu. Kwa sababu ya kula mafuta hayo ya kina alizeti ambayo ni sunflower, kula hizo ambazo tunaziita kama mafuta ya pamba tunakula kwa wingi sana. Tumekula pia mafuta hata karanga, mafuta ya karanga pia inatakiwa utumie kwa kiwango kizuri kidogo sana kwa jinsi unavyoweza. Kwa sababu ya kula hiyo tumeongeza omega 6 nyingi kwenye miili yetu, ratio imezidi. Recommendation ya WHO ya omega 6 na omega 3 ni hii ifuatayo. Wanasema hivi, ratio ya kwao ni 4 to 1. Hiyo ndio ya kawaida. Lakini kwa sasa hivi tunavyokula binadamu inaonekana tuna 31 to 4. No, 31 to 1. Yaani omega 6 imekuwa ni nyingi kiasi kwamba omega 3 inashuka. Omega 3 ni anti-inflammatory, omega 6 ni pro. Kwa hiyo ina maana kwamba unapotumia hizo alizeti mwili unaendelea kucharuka, unapambana na vitu ambavyo havipo. Ndio maana allergy zimezidi. Babu yako alikuwa hatumii Cetirizine wala Allerid. Walikuwa wanaishi kwenye mavumbi, walikuwa hawapigi chafya. Walikuwa wanakaa kwenye nyumba za kuwezeka kwa manyasi, lakini maisha yalikuwa yanaenda. Wewe leo mtoto anapimwa mpaka kuna saa anacheka, anasema ngoja tu nicheke japo sio nzuri lakini nicheke tu. Mtoto anapimwa ana allergy 7 ya vumbi, ya ngano, ya uvundo. Yaani mpaka unasema aende kuishi mbinguni sasa. Sasa unasema mchungaji, kwa nini umetuambia hivi? Ukitaka mwili wako uwe vizuri, rudi katika mfumo wa kubalansisha chakula. Usizidishe aina ya chakula hata kama ni kizuri. Tuko sawa sawa? Hata kama ni kizuri usifanye nini? Usizidishe. Kula kwa kiasi. Lakini dawa nzuri ambayo wengi hawaipendi ni nzuri sana, ukizoea utafurahi. Kufunga. Haleluya. Kufunga ni kitu kizuri kuliko akili yako inavyoweza kufikiri. Inasafisha uchafu mwilini. Nyie akina mama mnaohangaika na mafibroids, masisi, sijui na nini, jizoeze kufunga, jizoeze kufunga. Mwili ukikosa chakula unaingia kwenye state fulani ambao wanaita autophagy. Ile state ni kwamba mwili unaanza kujila wenyewe. Nitumie Kiswahili cha Kenya. Mwili unaanza kujikula. Kwa hiyo kama utakuta kuna kansa kwenye mwili wako inaanza, unaitumia hiyo kansa kama chakula, unakuwa salama. Ukikuta kuna mafuta yameongezeka, itatumia mafuta hayo kuwa chakula ili uendelee kusurvive. Ukikuta kuna uvimbe, utakula huo uvimbe uendelee kusurvive. Ukiweza kufunga siku 3, siku 4, siku 5, jinsi unavyoendelea, yani unavyoendelea kufunga zaidi ndivyo unapata faida zaidi. Haleluya. Sasa wale wenzangu ambao ukifunga kidogo njaa inakupiga, unatamani kula, kuna namna ya kusaidia mwili wako ili udhibiti njaa. Njaa, kwa wanasaikolojia mlioko hapa tunakubaliana kabisa, asilimia kubwa ya njaa ni psychological, sio real. Yaani mwili wako una ziada nyingi sana. Mwili wako ukisikia njaa, ukiona njaa imezidi, utachukua vitu vilivyoko hapa. Umenielewa? Ukitumia hivi vikiisha, utakuja kuchukua vya huku. Kwa hiyo ule utisho unaona kama unakufa hivi, sio kweli. Hivi vya huku vikiisha, itakuja kuchukua vya huku. Umenielewa eh? Hivi vikiisha, itakuja kuchukua vya huku. Kwa hiyo mpaka imalize vyote ufe. Njia nzuri ya kudhibiti homoni ya njaa ni nini? Parachichi. Nimesemaje? Wewe kula parachichi tu. Ukishakula parachichi linazalisha mafuta mazuri sana, yana trick your brain, brain inaamini umeshiba, ina shut down hunger hormone. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Kwa nini nimesema yote haya? Ili uweze kuwa na mwili mzuri wenye afya, ili uweze kuwa na brain smart, lazima uchunge chakula unachokula. Yaani huwezi kula tu kaniambia utakuwa smart. Kwa mfano, ingekuwa mamlaka yangu mimi. Ndio maana sitaki kuwa mwanasiasa na sitaki kuwa na siasa, kwa sababu wanasiasa hawakupi ukweli, wanakupa unachotaka ili uwape kura. Kwa hiyo kuambizana ukweli kwamba hii ni ndivyo ilivyo, watu hawataki. Kuwapa watoto uji shuleni ni kosa la kiafya. Mbona mnanungunika? Niwape sababu? Relax. Na declare interest mapema. Niliwaambia taaluma yangu ya pili nina masters ya saikolojia ya ushauri nasaha. Na sasa hivi ninaendelea kuandika, kuna paper naiandika ya uhusiano kati ya chakula na uwezo wa kufikiri. Kwa wakati naendelea kukusanya material na hii research, niligundua mambo yafuatayo. Carbohydrate, wanga, inapoingia kwenye mwili, inapoanza kuchakatwa, kumeng'enywa, to be digested, inasababisha uzalishaji wa homoni ya usingizi. Ndio sababu kuna mtu akishakula ugali tu anasikia kulala kidogo. Kama tumeelewana nipungie mkono. Ni kweli si kweli? Aha. Kwa hiyo mtoto ukimpatia uji asubuhi anapoingia darasani, unamfanya brain yake inafanya nini? Alafu ndipo unamfundisha mathematics. Ndivyo ilivyo. Sasa ukija kiroho pia, mtu yeyote ambaye amekuwa kiroho, imani yake inakuwa kiroho, ana mchanganyiko wa vitu vingapi? Vitano. Ukivichanganya vitano, ukajidai una kimoja, kingine huna, huwezi kukua. Nimeonyesha mfano tulipozidisha omega 6 ikawa nyingi zaidi, ikatuletea madhara. Lakini kama tungekula omega 6 within the range, ikabalance vizuri, isingeleta shida yoyote. Kwa hiyo ukasema alizeti ni mbaya, ni mbaya kwa sababu tumezidisha. Ila tungekula kwa kiasi, iko sawa.
Mtu mmoja alinichallenge wakati nafundisha hii, nilikuwa nchini Marekani, akanifuata akaniambia, mbona kihistoria babu zetu walikuwa wanakula alizeti? Nikamwambia nenda ukafanya research uangalie. Walikuwa wanakula alizeti lakini sio mafuta ya alizeti. Walikuwa wanakula sunflower as a seed, not oil. Unapoikamua unatumia nyingi. Kwa mfano gunia moja linaweza kutoa sijui kiasi gani, ni kidogo sana. Kwa hiyo ukitumia yenyewe kama yenyewe umepata vitu vingi sana, umepata mafuta lakini umepata fiber. Kwa hiyo ratio ya hiyo inafanya nini? Inashuka. Ukiona mtu yote imani yake imekomaa kama kina Elia, kama kina Elisha, walipitia vitu kadhaa, vitu vitano. Na usije ukakubali kuto kupitia vitu vitano, maana imani yako haitakuwa. Na huko tunakoenda, tunafika mwisho wa wakati wa dunia. Kila mmoja anajua hilo. Tunahitaji imani imara kusurvive kinachokuja mbele. Kama imani yako inategemea baraka ya uchumi peke yake, huko tunakwenda tutanyang'anywa mali. Utasimamaje wakati wamechukua mali zako zote, wanakuambia muabudu mpinga Kristo, na wewe unasema hey, ngoja tu niabudu ili nipate mali yangu. Huko tunakwenda watachukua afya. Haya yote ambayo nawaambia kuhusu afya sio vitu ambavyo vimetokea overnight, ni planned. Wamepanga muda mrefu kwamba tukileta hiki wataugua hivi, wakiugua hivi tutaleta dawa hii, tukileta hii dawa tutapata pesa. Tuko sawa sawa? Si nimewambia tuache siasa tuongee ukweli kama ukweli ulivyo. Rais Magufuli aliwaprove kwamba ni waongo kwenye COVID. Msisikilize propaganda za vyombo vya habari. Media zinakuwa sponsored na wanaongea kile ambacho inatakiwa. Kama Watanzania wangekuwa wanakufa kwa idadi waliosingizia na kwamba taarifa zilikuwa zinafichwa, sisi tunatokea huko, tulikuwa tunaishi katikati ya hao watu, hizo maiti tungeziona. Bahati mbaya watu ambao wanaonekana kuwa na akili critical wanaitwa vichaa. Unaweza kusema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha corona haipo? Corona ipo, wala sikatai, ipo kabisa. Lakini sio kwa kiwango ambacho tumetishiwa. Yaani kuna watu hapa mmekuwa na corona na mlipona na mlikuwa hamjui kwamba mnayo. Na mlipona. Ni kabisa. Mtu mmoja anasema walishusha immune system kwa kutumia vyakula 50 years ago, wakijua kwamba after 50 years tutaleta COVID. Tunaenda kununua vyakula kwenye maduka, we don't read the labels. Unachukua tu kama ilivyo. Samahani sana kama nitakuwa nimekwaza moyo wako. Sielewi mtu anayekwenda kununua juisi dukani. Sielewi. Unanunua ugonjwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo. Tunaanza kuelewa sasa, eh? Yaani mtu mjanja anaonekana mjanja, ameendelea, amesoma, yuko vizuri, ni yule ambaye anakula chips kuku. Lakini mtu aliyesoma ukila ugali wanakuambia, hey. Tena ugali naoongelea muwe makini sana, siongelee ugali wowote. Au niache na naye habari, tuachane nayo. Mbona kama nakasirika hivi? Siongelee ugali wowote. Huwezi kukoboa ugali ukaniambia unakula ugali. Yaani mtu mwenye nafuu sana ni mtu aliyekula ugali wa mahindi ambao hauja. Nimesema ana nafuu, sijasema yuko sahihi. Ana nafuu. Mtu ambaye atakuwa amefanya vizuri sana, ambaye amekimbia vizuri, angalau tunampa hongera, ni mtu ambaye atakula ugali wa wimbi, mtama, tena ule wenye rangi ambao watu hawaupendi. Kafanya utafiti huu utakuja kunipa majibu. Vitu visivyopendwa katika lishe mara nyingi ndio vizuri. Vitu vinavyopendwa mara nyingi ndio vibaya. Kasoda katamu jamani.
Ila kazi kanayofanya sasa. Ili imani yako ikue, changanya mafuatayo. Namba 1, stahimili majaribu. Stahimili majaribu. Simama kwenye majaribu, usianguke. Haleluya. Waimbaji wametuambia kwamba mtu anayejikweza anafanya nini? Anashushwa. Moja ya vitu ambavyo Mungu anavitumia kutusaidia sisi, anapoona ya kwamba tumeanza kuwa na kiburi, anatuletea hizo trials, challenges, majaribu anayaruhusu ili kiburi kiende chini. Lakini kama unapitia ugumu wowote kwenye maisha yako, hakikisha ya kwamba usilalamike. Ni sehemu ya Mungu ya kukufanya uwe imara. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 fungu la 5. Andika hili fungu, sikiliza maneno hayo. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 fungu la 5. Anasemaje?
Inasema, jijaribuni wenyewe
Jijaribuni wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani.
kama mmekuwa katika imani.
Jithibitisheni wenyewe,
Jithibitisheni wenyewe,
au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
au hamjijui wenyewe? Haleluya. Isipokuwa mmekataliwa. Ishia, naomba uniangalie. Nimesema nitabalance huku na huku. Sasa uniangalie. Unapohitaji kujua afya yako iko vizuri ama haiko vizuri, inategemea na umri ulionao. Ngoja niongelee kwa umri wa watu wa kwangu, rika la kwangu. Watu ambao wana miaka kuanzia, kama una miaka kuanzia 28 mpaka 45. Ukajipime tu we mwenyewe. Kuna mtu amenitazama kule anasema, kwani wewe umezaliwa mwaka gani? Mimi nimezaliwa mwaka wa 1900 na utaongeza mwenyewe huko sasa. Hey, siri yangu. Jipime tu kwa urahisi kwa njia ifuatayo. Watu wa umri ambao nimeutaja hapa. Unapokuwa nyumbani kwako au uko pale unapoishi popote pale, chukua socks. Jaribu kuvaa socks ukiwa umesimama. Ukijikuta unashindwa, unatafuta sehemu ya kukaa, rekebisha afya yako haraka sana, uko hatarini. Tumeanza kuelewana sasa eh? Yaani kuanzia leo tu ukifika pale jaribu kuchukua socks yako, usitafute sehemu ya kukaa. Pale pale ulipo, chukua socks yako, jaribu kuivaa ukiwa umesimama. Ukijikuta unataka kuanguka, umeshindwa, jaribu tena, jaribu. Kwa sababu kuna kuanguka pia, kwa sababu nimesema. Kwa hiyo saikolojia itakwambia utaanguka, hiyo pia achana nayo, ni psychological tu. Kwa hiyo jaribu mara kadhaa, ukakuta umeshindwa kabisa, mwili wako umekwambia kuna hatari imeanza. Rekebisha haraka sana. Tuko sawa sawa? Njia nyingine ni kwamba jaribu kusimama, yani simama na mguu mmoja. Sehemu ambayo ina balance, sio kama hii hapa ambayo haiko sawa. Simama tu na mguu mmoja kama nilivyofanya mimi namna hii. Hii haina balance. Kwa hiyo hata mimi hapa ni kwa sababu nimejitahidi sana, lakini sehemu ambayo iko flat, simama tu na mguu mmoja namna hii. Yani hesabu sekunde kadhaa ambazo utahesabu, alafu fumba macho yako. Ukijikuta unaanguka, fanya mazoezi ya kuokoa afya yako haraka sana. Biblia inasema jipimeni nyie wenyewe, usitafute mtu mwingine akupime, wala usitafute kabisa mtu akupime. Lakini kitu kingine rahisi sana kwa watu wote, hii mpaka rika kubwa, kama wewe ni mtu mzima, jaribu tu kusimama kama hivi nilivyosimama, mguu sawa hivi hivi nilivyosimama, jaribu kushuka mpaka chini ili uweze kushika hapa. Ukijikuta hufiki, bomoa. Si kuna nyumba zinaandikwa kule barabarani bomoa? Na wewe sasa jiandikie hapa bomoa, kuanzia hapa mpaka hapa bomoa. Na utabomoa kiurahisi. Wala msidanganywe. Kuna watu wanafanya biashara, wanakuambia kuna dawa hii inakata kitambi. Hakuna dawa inayokata kitambi, ni uongo. Ni kiasi cha kujua tu chakula. Mimi nilikuwa mnene. Fikiria nakuwa mnene alafu na urefu huu. Inakuwaje?
Lakini nilijua kubalance, nikabalance, nikabalance. Mimi balance yangu ya chakula, sijinyimi chakula, sitaki mateso, ila najua nile wakati gani. Na nawashukuru wapishi wa hapa, yani nimewapenda. Wanajua muda wangu, hawanihangaishi. Usile kwa sababu tu masaa yamefika, kula kwa sababu umehisi njaa. Sasa kuna mtu anakuambia saa sita, saa sita imefika. Oh, tumbo bado halijasikia njaa. Achana na hicho chakula. Usile chakula unaenda kulala. Unalichanganya tumbo na ubongo, unashindwa tunasaga chakula au tunampa usingizi. Jipime wewe mwenyewe. Ukiona magonjwa yanapokuja unakuwa mwepesi kupata magonjwa, ni dalili mwili wako hauko sawa sawa. Wakati wa majaribu ndio wakati wa kupima imani yako. Haleluya. Baadhi yenu mnajua hii story, nairudia tu kwa ajili ya kufundishia kwa haraka haraka. Nilikuwa mimi nimeanza kazi ya uinjilisti eneo fulani kule Morogoro, Tanzania. Tukapata muumini wa kwanza mmoja. Baada ya kumhubiri Injili akampokea Yesu, akahama lile eneo ambao nipo, akaenda kuishi milimani ndio kwao kijijini. Lakini yule dada aliendelea na imani, hakumwacha Yesu. Mawasiliano ya simu wakati huo ni shida. Unakuta simu ni moja. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na mtu unaenda kumuomba mtu fulani, naomba unipigie namba hii. Na huko juu vijijini hakuna simu. Nimekaa mpaka nikampoteza, sina habari na yeye, hata akilini nikafuta kwamba kuna mtu kama huyo. Lakini siku moja ghafla akaja mtoto ambaye wanatoka milimani wanakuja kuuza ndizi zao hapo katika tambarare. Akaletea karatasi. Ile karatasi imeandikwa kwa penseli. Kumbe ni yule dada alimwelekeza mtoto, fika kwenye nyumba fulani utakuta mtu fulani, mpatie karatasi. Ile karatasi ananiandikia kwamba anaumwa sana, anahitaji twende kumuombea. Nikamtafuta mzee mmoja wa kanisa ambaye tulikuwa naye, nikamwambia nisindikize twende kule kwenye ile milima. Tukaenda kwenye ile milima. Ni milimani juu. Tukafika kwenye ile nyumba. Tuko kwenye ile nyumba mle ndani, nje kwa nje hivi, anakuja mjomba wa yule dada. Yule dada yuko ndani. Mjomba alivyokuja tu, swali la kwanza akauliza, Mmbaga ni nani hapa? Alafu ameshika panga. Mzee wa kanisa akawahi akasema ni huyu hapa. Anaambia wewe ndio umeniharibia huyu binti yangu hapa. Nikamwambia kwa nini? Akasema tukimwambia ende kutambikia kwenye mizimu anakataa. Anasema Mmbaga alisema. Nilitaka nikufahamu wewe ni nani. Mtoto anaumwa. Ha. Nashukuru yule dada alinitetea saa ile ile, akajibu akasema mjomba sio yeye, alinisomea Biblia. Tukaingia ndani pale kwa yule binti anaumwa. Ukiangalia kitandani alipolala ni kama vile ni kablanketi tu kamekunjwa hivi kwa jinsi alivyokonda. Anaongea kwa sauti anasema ni mimi hapa, niombeni. Nikamshika mkono, siwezi kusahau. Nimemshika mkono, joto unalolisikia kwenye mkono unajua huyu mtu anaumwa. Nakumbuka tu akasema sitamkana Yesu, niombeeni. Mungu akipenda nipone, asipopenda nife, maana nimechoka haya mateso. Kabla tujaomba, mzee wa kanisa akanikonyeza akaniambia njoo, njoo. Zile nyumba za vijijini nyie mnazifahamu, mmesimama nyuma hapa na hapa ni kwenye dirisha. Kwa hiyo saa nyingine mnachokiongea hapa, ile mzee akaniambia, Mmbaga, wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Nikamwambia ni kweli. Na ni kweli ni mzee mkubwa. Akanambia huyu anakusikiliza wewe sana kuliko mimi. Naomba ukamshauri hivi ili apone. Mwambie akubali, wakatambikie tu mizimu yao, atarudi kanisani. Kumbe kale kadada kanasikia. Unajua niliwaambia hapa unaweza kuwa na imani imara haijalishi una miaka mingapi kanisani. Tunarudi pale kanasema nimesikia, lakini hicho mlichosema hapana. Mimi niombeni vitu hivi, nipone au nife. Bas. Ila kurudi kwenye magoti tena ya shetani. Nakumbuka tukaomba ombi fupi sana tu kwamba Mungu mtendee, ikikupendeza umponye. Na mimi napenda ili, napenda pia na wewe ulichukue ukipenda. Ninapoongea mimi na Mungu, sipendi kumfanyia Mungu unafiki, namwambia kile ninachotamani.
Kaambia Mungu, kwa kweli ninachotamani apone iwe ushuhuda. Haleluya. Tukatoka nje, mjomba hasira zimeisha, tukaletewa uji ili tuweze kunywa pale. Wakati uji umeletwa, kabla hata sijaweka mdomoni, kale katoto kakaja, kakaniambia mwinjilisti, mwinjilisti. Nikageuka, ni dada anasema anaomba uji. Nikasema hapa hapa. Nikamwambia chukua ua kwangu. Kakapeleka kule, kakanywa. Anakunywa ule dada anakunywa, tumeingia ndani. Nilisikia furaha maana amekunywa ule uji amaliza, jasho likaanza kumtoka. Anahitaji aende kile chumba kile. Nikamuuliza usaidiwe? Anasema hapana, nitaenda mwenyewe. Wakati anatembea sasa huku anatetemeka, mzee wangu akaninongoneza, akaniambia sikia nikwambie, ukiona mgonjwa mahututi amekula, maana yake ndo anafanya nini? Anaondoka. Alivyoenda kwenye kile chumba mnachokifahamu akarudi. Namuona anatembea, nikasema hapa ni kuondoka. Tumeshuka na yule mzee wangu, hatuongeleshani. Tunashuka kwenye ile milima. Nilipotea. Baada ya pale nikaenda Bugema kusoma university. Sikujua kilichoendelea, sina taarifa yoyote. Niko mji unaitwa Morogoro. Nanunua aina fulani ya samaki ambao wanaweza kukaa muda mrefu bila kuharibika. Wanatokea maeneo ya Kigoma. Wanauzwa Morogoro kwa wingi. Kwa hiyo inapangiwa kwenye box sokoni. Nasikia mtu mmoja anaongea. Unajua ukikuta mtu ambaye anakuongelesha kama anakufahamu, kuna namna unaona tofauti. Akageuka akasema, kwanza akanitazama na mimi nikamwangalia. Akacheka na mimi nikasema labda tu ni mtu ameniona kwenye mahubiri mahala fulani, na mimi nikatabasamu. Akamwambia yule anayeuza samaki, hiyo bili yote ya kwangu. Unitazame vizuri. Kumwangalia ni mdada. Alafu mimi ni mkaka sijaoa. Nikasema hii bili ina usalama kweli? Na yeye akanigundua, akacheka akasema najua umechanganyikiwa, lakini kubali tu hiyo bili ije kwangu, nitalipa yote. Nikamwambia hapana, nataka nikufahamu wewe ni nani. Akaniambia ninajua kabisa umenisahau, lakini ngoja nikukumbushe. Milimani akataja eneo. Alafu akataja uji. Aliposema uji ndipo akili karikola. Ni wewe? Akaniambia ni mimi. Nini kimetokea? Akasema mlivyoondoka nguvu ziliendelea, appetite iliongezeka, nikala nikawa na afya njema, nimetoka huko nafanya biashara hapa. Bili hiyo ni ya kwangu. Mpaka sasa hivi unabisha? Nikamwambia nimekubali. Kuna jaribu wewe unanitazama unalipitia sasa hivi. Usikubali kuondoka hapa. Endelea kubaki mpaka upite. Kwa sababu kwa hilo jaribu Mungu anakupitisha kwenye moto, sio kwa sababu hakupendi, anahitaji akutakase uchafu utoke. Haleluya. Hebu andika hili fungu, andika hili fungu litakusaidia sana. Andika hili fungu. Yakobo 1 fungu la 2 hadi la 5. Mniruhusu nilisome kwa Kiswahili cha kisasa, alafu nyie utasoma Kiswahili chako cha zamani. Mkishatulia ili msikilize ndipo nitaanza kusoma. Kama umeshatulia sema amina. Yakobo 1 fungu la 2 hadi la 5. Utasoma baadaye Kiswahili cha zamani, lakini nisikilize, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema, ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Ai, umeisikia kwamba ukipatwa na majaribu mbalimbali uwe na nini? Na mimi nakuuliza wewe, ukipata majaribu unakuwa na furaha au unanuna? Umechemsha sasa. Rudi kwenye mstari. Anasema ukiona majaribu mbalimbali yanakujia, kuwa na nini? Na furaha. Kwa nini niwe na furaha? Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri mpaka nikakipenda hapa. Anasema kwani mwajua kwamba imani yenu ikiisha stahimili itawapatieni uvumilivu. Kama imani yako inapita majaribu, wewe utapatiwa uwezo wa kuvumilia.
Kuna mama unanitazama hapa, una changamoto za wakwe zako na mawifi zako. Usikimbie ndoa, baki hapo hapo. Wewe unanitazama, lakini mchungaji, mgogoro sio mawifi, mgogoro sio mama mkwe, sio baba mkwe, mgogoro ni mume niliye naye. Baki kwenye ndoa yako hapo hapo. Unakimbia unaenda wapi? Kwanza kwa taarifa yako nikwambie, kama dada yangu, naongea na dada yangu zaidi sasa. Hebu tuongee tu sasa kama mtu na dada yake sasa. Tuko sawa sawa? Wanaume wote duniani wanafanana. Unataka uende wapi? Unakimbia unaenda wapi? Utampata malaika. Hata katika malaika kuna Lucifer. Namba mbili, dada yangu, naomba unisikilize vizuri. Tuongee tu sasa kama mtu na dada yake sasa. Unaikimbia ndoa yako. Unajua siku ukiondoka, wanaume jinsi tulivyoumbwa sisi, tunakaa tu muda kidogo, unachukua mwanamke mwingine ndani. Unataka watoto wako walelewe na mama mwingine. Unajua watalelewaje? Unaelewa huyu anayekuja anakuja na moyo gani? Mimi ni counselor. Ninakutana na mambo mengi. Nakutana na watoto. Nakutana na watu wazima. Mimi napenda watoto kwa asili yangu. Na kati ya vitu vinanihangaisha sana, nikikansel watoto, nikitoka hapo inabidi niingie kwenye maombi ili Mungu aniondolee memory. Kwa sababu ninaumia wanavyonisimulia mambo yao. Watoto wanafanyiwa ukatili na wamama wa kambo. Sio mama wa kambo wote wabaya. Umenielewa? Kuna mama wa kambo wazuri mpaka unashangaa. Lakini kuna wengine wao na shetani tumbo. Sasa unasema mchungaji, lakini hii ndoa imekuwa ngumu. Hilo ni jaribu, utapita salama. Elewa namna ya kupata nguvu ili upite salama. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Pale ofisini kuna bosi anakusumbua. Mungu alikuwa anajua huyu bosi atakusumbua. Mungu alikuwa anajua kabisa. Cha kufanya, stahimili hayo majaribu. Wengine bosi anakusumbua kwa sababu Mungu anakuandaa kumiliki kampuni yako mwenyewe. Kwa inabidi akufundishe namna ya kuishi na watu wagumu, ili siku ukiajiri wafanyakazi ukapata wafanyakazi wagumu uendelee kuishi nao sawa sawa. Haleluya. Lakini wakati huo kuna mtu umefukuzwa kazi. Kumbe Mungu alikuandaa wewe ukaajiri watu, sio uajiriwe. Kwa Mungu amekuona kila siku kamshahara kamekudanganya, umebaki hapo hapo. Lakini brain aliyokupa ni ya kuanzisha kampuni likubwa ukaajiri. Mungu anasema huyu mwanangu brain niliyompa sio ya kuajiriwa. Anadanganywa na kamshahara haka. Kilichoko nitaleta ugomvi afukuzwe kazi ili akili yake kafanye kazi. Haleluya. Haleluya. Anasema furahini mkipitia majaribu mbalimbali. Mnamfahamu ndege anaitwa tai? Eagle. Akiwa na watoto wake ambao wameanza kukua vizuri, anatengeneza kile kiota chake vizuri, amewaweka humo ndani. Moja ya vitu ambavyo eagle anafanya, kiota cha eagle cha tai ndani ni smooth, ni kilaini, nje kinawekewa kama miiba, ili adui anapokuja asiingie kwa urahisi. Anachukua muda mrefu kukitengeneza. Lakini watoto wanapokuwa wakubwa, eagle anawachukua kuwafundisha kuruka. Na hawafundishi kwenye kiota, anawabeba kwenye mbawa zake, anaenda nao mpaka juu. Akifika juu anawaachia, lakini akiwaachia, eagle yuko karibu kumwangalia mtoto ambaye atachoka ili asidondoke, aweze kumshikilia haraka. Kuna saa Mungu anakuchukua, anakupeleka mahali, anakuachilia na unaanza kutapatapa kwa woga. Sio kwamba anakuchukia, anahitaji akufundishe kuruka mwenyewe. Na wakati huo hayuko mbali, yupo karibu, ili ukiishiwa nguvu, Mungu anakuja kutandaza mbawa zake, unatulia juu ya mbawa za Mungu. Watoto wa eagle kama wako watatu, wawili wameweza kuruka vizuri, wameondoka, wameanzisha familia zao. Akibaki mtoto mmoja ambaye ni mwoga, hataki kuruka, eagle anamchukua, anamrudisha kwenye kiota tena, atampeleka tena ili amfundishe kuruka tena.
Na anapomfundisha kuruka tena kwa awamu nyingine, huyu mtoto akashindwa tena kuruka, Eagle anafanya kazi ifuatayo. Anaenda naye kwenye kiota, anavunja vunja kiota. Kwa nini? Ni kana kwamba anamwambia mtoto, nikikurudisha ukiona kiota unaamini hapa ndio maeneo yako ya kuishi. Kwa hiyo akili yako haifanyi kazi. This is your comfort zone. Lazima nipaharibu ili ujue huna namna nyingine, ndipo akili yako itakomaa. Kuna biashara zimeharibiwa, aliyeharibu sio shetani, ni Mungu. Ameharibu ili uwe na akili. Maana umebakia kuuza nyanya. Mungu anasema hii akili sio ya kuuza nyanya, hii ni ya kwenda kuchukua mzigo mkubwa. Sema nitamwingiza hasara kwenye nyanya, akili ikomae. Ukipitia majaribu mbalimbali, furahia. Sikia anavyosema hapa kabla tujamaliza. Anasema hivi: kwani mwajua kwamba imani yenu ikiisha kustahimili itawapatieni uvumilivu. Sikia, muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawategemeza mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na chochote. Haleluya! Level ambayo Mungu anahitaji uifikie ni level ambayo hutakuwa na hitaji ya kitu chochote. Lakini kabla ya kufika huko lazima upitie haya majaribu mbalimbali ili imani yako iwe imara. Sasa anasema, lakini kama mmoja wenu ametindikiwa na hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa wote kwa wingi tena kwa ukarimu. Ukiona unapitia ugumu wa maisha, huoni njia, piga magoti, mwambie Mungu, nipe hekima. Haleluya, nipe hekima. Namba 2 ndio takayoishia kwa leo, ili baadaye tuendelee na namba ambayo imesalia. Lipokee neno. Nimesemaje? Lipokee neno. Warumi 10 fungu la 17. Mtanisamee ili nisome kwa Kiswahili cha kisasa ili tuokoe muda kwa haraka hapo. Lipokee neno. Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Umesikia hiyo? Nirudie tena. Warumi 10:17. Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Ukitaka imani yako ikue, chunga unachokisikiliza. Nilitoa mfano hapa. Ndipo sasa hapa vijana wote ndio wanisikilize kwa umakini, maana ni walengwa wakubwa. Nataka mkishatulia mnitazame ndipo nieleze. Okay. Niangalieni wote. Niliwaambieni hapa kwamba tumeumbwa tuna wireless. Si mnakumbuka hiyo? Hujawahi kumwaza mtu kwenye akili yako alafu anakutext? Haijawahi kutokea hiyo? Au unamuwaza mtu alafu anakupigia simu? Au unamuwaza mtu ukiangalia unamuona anapita hapo? Wireless. Sasa hiyo connection nataka uipate vizuri sasa ili uchunge vitu vifuatavyo. Unapo install application yoyote kwenye kompyuta au kwenye simu yako, ina maana umeweka connection kati ya wewe na app provider. Kwa hiyo mwenye application ile anaweza akamonitor vitu vyako kama hujui vizuri. Tuko sawa sawa? Sasa iko hivi. Walipojua kwamba unachokiingiza kwenye brain utaki-attract, utakivuta, wakaanza kutuletea kwa wingi movie za Nigeria zenye mambo ya kichawi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unavyoendelea kuangalia hiyo movie, una install applications za kichawi. Nimeanza na ya kwetu ya Afrika, alafu nitaenda na nyingine baadaye. Mtanikumbusha nikirudi baadaye, nitawaonyesheni watu wenye iPhone kuna maneno fulani yanayotumika sana kwenye horror movies, na wale ambao wameandika, kuna kitabu maarufu cha mambo ya kichawi pia ambacho hata watoto wetu wanakitumia, nitawaambieni baadaye. Lakini kuna maneno ambayo ukiyatamka kwenye simu yako, simu yako ina react.
Bila kugusa chochote. Yaani unayatamka tu, simu yako itafanya kitu fulani. Na nitawafanyia mfano hapa mchana. Hakuna haja ya kugusa, lakini kuna maneno ukiyatamka. Sasa kwa Afrika tukaletewa hizo za Kinigeria, mambo ya kichawi yanajaa kwenye movie, mnayatazama. Unavyoendelea kuyatazama yanaingia kwenye, kwa hiyo una attract mashetani. Ukienda huko katika masuala ya nchi zilizoendelea ndio hizo horror movies. Unashangaa tu mtu anatumia kaungo fulani hivi au kaufagio, anapaa. Ile kitu tunavyoendelea kuiangalia, watoto wetu hapa wengi wanaangalia hizo katuni nyingi, asilimia kubwa zina mambo ya kishetani. Kwa nini? Kuna kitu kifuatacho ambacho natamani tuweze kukijua kwa haraka haraka. Television, magazeti, mobile phone, hizo zinaitwa media, si ndio hivyo? Naongea na watu wana binadamu. Zinaitwa nini? Media. Media, asili ya neno media ni nini? Ni neno medium. Hapana, watu hatujapelekana sawa. Hebu mtu mmoja aje kwa haraka. Fungua kitabu cha Walawi 19:31. Utasoma Kiswahili alafu mwingine atanisomea Kiingereza ukiwa na New King James Version au NIV yoyote ile. Kuna mtu mwenye New King James Version hapa? Hakuna. Yule pale, njoo. Una New King James Version? Okay. Haya, tumepata mmoja pale. Njoo, njoo tu na wewe ukae hapa. Ukae hapa karibu karibu. Haya, sikiliza maneno ili uweze kuelewa kwamba uwe makini sana na vyombo vya habari. Tuanze na Kiswahili. Walawi 19:31.
31 inasema, muondokee mtu mwenye mvi.
Mimi ndo nimechanganya mafaili. Yeye ndiye amechanganya, eh? Haya.
31.
19:31.
Walawi 19:31. Msiwaendee wenye pepo
Usiwaendee.
wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
Aha.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ishia hapo. Kwa hiyo unapoendea wenye pepo, unapoendea wachawi, unatiwa unajisi. Haya. Mchungaji, ngoja kwanza mchungaji atusomee hiyo alafu tutakuja hii ya kwako. Sikiliza vizuri hapo sasa kwa Kiingereza.
Anasema, give no regard to mediums and familiar spirits.
Mediums. Aha.
Do not seek after them, to be defiled by them.
Aha. Haya.
I am the Lord your God.
Haya. Hiyo kwako ni tafsiri gani? Ni the same? Okay, kama ni sawa sawa tuache. Sasa sikia. Give no regard to mediums. Na umesikia hii ya kwetu hii zinaitwa media. Eh? Naongea na watu au na binadamu? Kumbe hiki ambacho Kiswahili kimeita uchawi, kimeita hizo familiar spirits. Kwa kifupi neno medium ilikuwa zama hizo kwa Waebrania ilikuwa ni kama kachombo kakupeleka taarifa. Nataka nitoe mfano. Simama ndugu yangu. Nataka nitoe mfano hapa. Simama hapa. Na wewe njoo. Simama hapa. Hapa hivi hapa. Mmeona hao walivyo, eh? Mimi nahitaji taarifa yangu iende kule kwa yule bwana. Lakini siwezi kumfikia yule bwana. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tuchukulie katika ile lugha, Mungu ni roho na shetani pia ni nini? Ni roho. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ili yule binadamu ambaye ana roho na mwili, ili aweze kupokea taarifa, kwa kuwa siwezi kwenda direct, lazima nitumie kitu cha katikati, medium. Ndio media. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ujumbe wangu mimi nitaufikisha kwa huyu. Huyu nimempa ujumbe. Angalieni ninachokifanya hapa. Naomba mniangalie. Ujumbe wangu ndio huu, nimempa huyu, shika ujumbe. Mpelekee yule ujumbe. Na wewe shika ujumbe. Tuchukulie katika ujumbe wangu mimi ambao nilikuwa nampelekea huyu, hapa nilikuwa nina sumu au ugonjwa. Kwa hiyo nilivyoshika hicho chombo, nimehamisha ugonjwa pale. Tuko sawa sawa?
Na huyu naye akashika akampelekea yule. Kwa hiyo ugonjwa umeenda kwa yule, lakini umetoka hapa. Kwa hiyo vyombo vya habari vinatumika kufikisha ujumbe, unaweza ukawa wa Mungu au ukawa wa nini? Wa shetani. Hivyo basi vijana mnaweza mkachukulia mambo haya ni rahisi, lakini kuna kitu tunakiita kwenye psychology subliminal messages. Haya maujumbe ni maujumbe ambayo yanakuja katika sura ambayo huwezi kuyaona moja kwa moja, lakini yanadhuru maisha yako. Aina ya muziki unaosikiliza unaweza kuharibu au kutengeneza roho yako. Mnaweza mkarudi. Kwa nini matendo ya kingono yameongezeka sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote, ikiwemo ushoga na mengineyo? Ni vyombo vya habari vinachangia. Hivi mmewahi kuangalia movie au tuseme mziki wa kawaida ambao unarushwa, hizo vijana wanaelewa zaidi mambo ya hip hop, R&B na mengineyo. Wanaporusha ile video ya mziki, lazima ndani ya sekunde 1 au 2 waonyeshe video ya mtu aliyeko uchi au nusu uchi. Haiendi kwa muda mrefu sana. Hawezi wakaiweka kwa sekunde 20, sekunde 10. No. Ni 1 to 3 seconds. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanacheza na brain. Wanajua ubongo utakapoona within 2 to 3 seconds, sekunde 3 unapoona ile kitu, ubongo unatamani kuona zaidi, wanaiondoa. Wanapoiondoa nini? Wanajenga hamu ya kuendelea kuangalia. Kwa sababu ukiangalia kwa muda mrefu utaridhika, you'll be satisfied. Kwa nikikupa kwa 1 to 3 seconds, nitaendelea kujengea hamu ya kuendelea kufanya nini? Kuangalia. Hakuna mwanamuziki yoyote au wa Kenya, wa Tanzania, au wa Marekani, wa Nigeria ambaye ataleta video yake bila kuweka mtu ambaye yuko nusu uchi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa ama hujaelewa. Kwa hata kusema kwamba nitaangalia tu kidogo, hiyo kidogo hawana shida na muda wako. Wao wanajua within 3 seconds wamekutawala akili. Na hata kama akizima ile video, ukifanya hivi kwenye macho yako kanakuja. Kweli si kweli? Yeah. Ndivyo ilivyo. Kwa nini tunapiga kelele sana material ya kidini yaingie kwenye YouTube? Ni kwa sababu YouTube, social media wanatawala wao kwa material yao. Ingia kwenye Instagram, ingia sehemu ya kusearch, uone suggestion ambazo zinakuja, sio maneno ya Mungu. Yaani sasa hivi mpaka unaogopa saa nyingine kuingia kwenye Instagram kusearch ukiwa na mtu unayemheshimu karibu. Maana ukiingia mwenyewe search zinakuja hiyo. Kumbe hata huangalii hivyo vitu, lakini ndio ina trend mtandaoni wakati huu. Mungu atusaidie sana. Niliwahi kumwombea mtoto mmoja kule Dar es Salaam ambaye alikuwa amepagawa na pepo, lakini alikuwa anaongea Kihindi. Sasa mimi Kihindi sikijui, lakini aliongea kwa muda mrefu sana, tukakemea pepo yule. Tulikuwa tuna rekodi lile tukio. Sasa kuna bwana mmoja ambaye ni mchungaji amesoma Spicer India. Kwa hiyo kati ya zile lugha mojawapo za India anafahamu. Nilipomtumia ile audio akasikiliza, akaniambia hicho ni Kihindi, ni kweli, lakini ni cha jimbo fulani ambao sikielewi vizuri, ila na mtu anayejua. Akamwambia mfuadie, akamfuadia. Alivyokuja ni Kihindi kilichonyooka vizuri, lakini pepo alikuwa anaongea. Baadaye ikabidi tumuulize huyu mtoto vizuri, akiwa yuko vizuri, ilikuwa kuwaje? Tulikuja kugundua kwamba alikuwa anapenda sana kuangalia movie za Kihindi zenye mambo ya kishetani. Spirit ikaingia. Naomba msimame. Sikiliza neno la Mungu, usisikilize maneno ya shetani. Haleluya. Soma neno la Mungu, usisome vitu vya shetani. Siku hizi kijana kutembea na Biblia ni aibu. Anaona aibu kutembea na Biblia. Siku hizi mtu akiwa kwenye basi anasoma Biblia, Anaona kama ni aibu fulani hivi. Mimi nasema kusoma Biblia kwenye basi wakati unasafiri ni ishara ya ushindi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa wanasema mchungaji, tufanye nini na hivi vitu vimeshaingia kwetu? Mungu anaweza kuviondoa. Haleluya. Tunapoingia kwenye maombi sasa hivi hapa, kumbuka hizi hatua muhimu mbili, tutamalizia zile tatu baadaye. Lakini ikiwa unasema nina mtu wa familia, ndugu, jamaa au rafiki ambaye unajua kabisa amekuwa addicted na hivi vitu ambavyo tumevisema hapa, njoo hapa mbele kwa niaba yake ili tumpeleke mbele za Mungu avunje hiyo minyororo. Na yule mtu siku moja akikwambia yuko salama, mwambie usimfiche, nilienda kwenye maombi kukuombea, ili ajue kilichomtoa pale ni nguvu za Mungu, sio akili zake. Hizi media zimemkamata, usomaji wa neno. Unasema ninamfahamu mmoja ambaye yuko addicted na hizi media, nahitaji Bwana aweze kumsaidia. Wewe njoo kwa niaba yake. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, ukijaribu kushika Biblia kusoma, unashikwa na usingizi. Na wewe njoo. Mbona ni wengi sasa jamani? Hii ya Biblia hii. Shetani anataka atutoe kwenye neno la Mungu. Ukijaribu kusoma tu neno, usingizi unakuja. Au wakati mwingine hata kama ukijikaza usome sana, hulielewi. Hiyo ni roho inatakiwa iondolewe. Maana anajua unaposoma neno imani yako itakuwa imara. Sasa vijana wote ambao Bwana amewapa neema kusikia neno hili, ingia kwenye ile simu yako, delete ile miziki yote ulio download. Delete kabisa kabisa kabisa. Sisemi sasa hivi hapa. Yaani ukishatoka tu hapa, nenda ukadelete. Nenda katika ile kompyuta yako, delete. Na pale kwenye vijana ndio wanaonielewa zaidi, wazee hii wala msisikilize sana. Hii ni ya vijana zaidi. Pale kwenye kompyuta yako pale kwenye ile sehemu ambayo inatunza history ya zile website ambazo ulivisit, clear history. Usijaribiwe kurudi tena kule. Wameweka mitego huko mingi sana. Hata hivyo, mna habari kwamba idadi kubwa ya wanamuziki popular duniani walipata umaarufu kwa kumpigia magoti shetani? Roho inayomuongoza ndio itakayokutawala na wewe kama unakuwa fan wa huyo mtu. Mungu atusaidie sana. Fumba macho na kuachia dakika chache za kuomba. Mwambie Mungu shida yako, mtaje jina yule mtu ambaye umekuja kumwakilisha hapa. Mtaje tu jina lake moyoni, na Bwana anaona. Endelea kuomba. Na wale ambao mnafuatilia online, taja majina ya mtu ambaye unataka Mungu amfungue kwenye hivyo vifungo. Endelea kufumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu, Ninakushukuru kwa sababu ya mkutano huu. Asante kwa sababu leo tumejifunza namna ya kukuza imani, lakini tumegundua kuna kasoro katika vitu tunavyovitazama mtandaoni, katika vipindi tunavyoangalia kwenye television, magazeti tunayosoma, vitabu tunavyosoma. Tumegundua kuna kasoro. Ikiwa kuna madhara yoyote yaliyoingia kwa sababu ya vitu kama hivyo, yaondoe leo kwa jina la Yesu. Kuna ndugu zetu jamaa tumewaleta mbele zako masaa haya, tumetaja majina yao ndani ya mioyo yetu, waguse, watoe katika hiyo minyororo. Lakini kuna watu wamekuja hapa, shetani anajua kwamba wakisoma neno imani yao itaimarika, lakini kila akigusa Biblia tu usingizi unakuja. Tunaikemea roho ya usingizi kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa hamu ya kusoma neno ikaingie ndani ya mtoto wako, na anapoligusa neno akalielewe, akapende Biblia, akapende mahubiri, akapende kusoma vitabu vinavyomuongeza imani yake. Na vijana ambao ndani ya vifaa vyao kuna vitu ambavyo vinaharibu imani, wape ujasiri wa kuvifuta, maana haiwezekani kiurahisi. Wape ujasiri. Lakini mfalme wa amani, naomba kwa ajili ya wale ambao wanakwenda kubatizwa, wajaze Roho Mtakatifu. Ikiwa kuna kitu wanapambana nacho wameshindwa kukiacha, wapatie ushindi. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa kwenye mkutano huu, nyoosha mkono wako mahali ulipo ili tuombe ombi maalum kwa ajili yako. Nyoosha mkono, unasema mchungaji, na mimi nahitaji kubatizwa, nataka kubatizwa, mkutano huu usinipite, nahitaji kubatizwa. Nyoosha mkono wako, nyoosha mkono wako mahali ulipo. Nyoosha tu mkono wako, nasema nahitaji na mimi kubatizwa. Bwana akubariki, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Endelea kunyosha mkono wako, nina ombi maalum kwa ajili yako. Endelea kunyosha mkono wako. Shinda hiyo roho ambayo inakuambia usinyooshe mkono. Nyoosha mkono wako. Unasema nahitaji kubatizwa, nyoosha mkono wako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mikono hii. Walivyoinyosha namna hiyo, ikutane na mkono usioonekana. Wape ushindi wa dhambi, wabariki na kuwatunza. Shusha mkono wako. Na ikiwa kuna mgonjwa aliyepiga hatua kuja hapa, apokee uponyaji. Apokee uponyaji. Apokee kufunguliwa kwa jina la Yesu. Na ikiwa kuna mgonjwa ambaye yuko mbali na hapa, lakini ndugu yake amepiga hatua hapa mbele, apone kule kule kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana akubariki.